Kitabu kile cha Sefania sura ya kwanza na ule mstari wa 14, maneno ya Mungu yanasema hivi: Na hiyo siku ya Bwana iliyo kuu i karibu karibu, nao inafanya haraka sana. Naam, sauti ya siku ya Bwana. Shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko. Siku ile ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na utusitusi.
Siku kuu na ya kutisha inakuja. Siku ya kutisha, siku ambayo inaogofya itakuja kwa mwanadamu yoyote anayetenda dhambi, yoyote ambaye hayuko karibu na Mungu. Siku hiyo Sefania anazungumza, anasema siku kuu ya kutisha inakuja. Kanisa la Bwana, pamoja na mambo yote tunaoishi hapa duniani, pamoja na mambo yote tunayofurahi hapa duniani, pamoja na mambo yote tunayopenda duniani, pamoja na shughuli zote na mitikasi zote na maisha yote na utafutaji wote, lakini ninatamani kwenye siku ya leo Sefania anatukumbusha kwamba ewe mwanadamu uliyekuwa na Mungu, siku inakuja, siku ya kutisha, siku ya kuogofya. Kaa tayari katika mwondoko wa kuondoka na kuiacha sayari na kumsubiri Bwana katika maisha yako yote, maana Bwana anakuja. Siku ya kutisha inakuja, siku ya utusitusi inakuja, siku ya kukatishwa tamaa ambayo Bwana atahukumu kama jaji mkuu, atasimama kama hakimu mkuu, hatachukua rushwa. Ni matendo yako na maisha yako peke yako ndiyo atakayokupeleka mbinguni peke yako.
Duniani sisi tunapita. Unajua hapa duniani sisi ni wasafiri. Unajua hapa duniani sisi ni lazima.
Na ndio maana anazungumza maneno haya, anasema sikiliza, waambie taifa la Israeli, liambie taifa la Israeli kaskazini na kusini, uwaelekeze Sefania ya kwamba siku ya kutisha inakuja ambayo kila mtu atasimama kwa damu yake mwenyewe, atasimama kwa damu yake, atakwenda mbele za Bwana kwa damu yake na matendo yake yatafuatana naye,
kwamba Mungu anakuja,
Yesu anarudi. Nataka nikwambie, Biblia inasema, anasema mchafu aendelee kufanya uchafu, mwenye haki aendelee kutenda haki, na mtakatifu aendelee kufanya utakatifu, maana Bwana atakuja kumlipa kila mmoja na ujira wake na matendo yake. Nataka nikwambie, dunia tulionayo imekwisha.
Haleluya, kanisa la Bwana. Naomba punga mkono wako namna hii.
Jambo la kwanza la kuzingatia, hukumu hii ya kutisha itakuja kwa sababu ya watenda dhambi peke yao. Hukumu hii itakuja kwa watu wanaotenda dhambi. Hata kama uko kanisani unaabudu kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God, lakini unatenda dhambi, mbingu haipo, mbingu haipo, mbingu haipo, mbingu haipo. Kinachotakiwa ni maisha ya utakatifu peke yake.
Jambo la kwanza, jambo la pili,
Watu wapo anatenda dhambi, mtu yupo anatenda dhambi, hajamuelewa Mungu ni nani. Nataka nikwambie mwana Nazareth na wageni wote, kiama kinakuja, jehanamu inakuja. Heri usimame katika kweli ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, maana yeye ndio rafiki wa kweli. Wenye fedha na wenye mali, wenye nyumba nzuri na wake wazuri, wenye magodani makubwa, wanafikiri ya kwamba
Watu wanatamani watoke nje ya kanisa. Mimi nakwambia mpendwa, wako watu wako kanisani
wanasema tumechoka, tumemwambia Yesu lini utakuja Yesu? Nataka nikwambie, usiyezania, usiyejua wala masaa, Yesu anarudi, atakukuta uko wapi?
Unajua watu, yaani nakwambia, wanakuwa kama nyuki anatafuta maua, anatafuta maua ya asali, kutengeneza asali.
Yaani watu wanasamba, anaruka hapa anakwenda hapa, anaruka hapa anakwenda hapa. Nataka